Vodacom, kazi ni kwako.
Nikasema kipindi hicho kitakuwa kinarushwa badala yake ya mbadala ule kitakuwa kinarushwa saa 4 usiku, na nikasema kipindi hicho kimeanza tarehe 26 Januari 2016, yani jana, na nikaeleza baadhi ya response ya wananchi juu ya kipindi hicho kurushwa muda huo. Kwa hiyo sio na kwamba hoja hizo sikuzisema. Hoja ambazo sikuzisema pale ni kutoa mifano ya mabunge mengine yanafanyaje, sababu kwa kweli mwanzoni hatukudhani kama ilikuwa ni muhimu, lakini kwa sababu ya upotoshaji unaoendelea ndio maana tukaona ni muhimu tulieleze lote, lakini hoja zote tatu nimezieleza kwenye kauli ya serikali. La pili, kwamba kuna pesa imetengwa, wabunge wanajua hapa kwamba mna pesa sio imetengwa. Kulikuwa na utaratibu zamani. Utaratibu huu ulipoanza lilikuwa ni agizo kutoka ofisi ya waziri mkuu, na kukawa na pesa zinatengwa kutoka hazina. Kwanza zilikuwa haziendi, zinatengwa haziendi, lakini ya pili imefika mahali sasa hata pesa zenyewe hazionekani. La tatu,
La tatu niuliza kuhusiana na hofu.
hofu. Hofu. Hii hofu nadhani ni ya kwao Ukawa, kwamba wanafikiria tuna nia ya kusensa, tuna nia sijui ya kufanya vitu gani. Nasema sisi hivi, kwa nini tuwaogope Ukawa? Miaka yote hatukuogopa Ukawa. Sasa hivi ambapo serikali inafanya vizuri sana, wananchi wote wanaisifia, kazi inakwenda vizuri, eti tukimbie? Tunakimbia nini? Katika kipindi ambacho nyewe ni mashahidi, tumemaliza uchaguzi, wabunge wa CCM wako asilimia karibia 75 pale ndani. Tunakimbia nini? Na serikali hii hivi kwa baraza lile tunawakimbia Ukawa? Na kwa mtazamo wangu mimi nadhani ni vizuri wakakaza buti vizuri, wakaibana serikali vizuri, kwa sababu kuibana kwao serikali vizuri, wabunge wote kwa ujumla wake, ni kufanya wananchi wetu wa Tanzania wafaidike, huduma zitoke vizuri. Kwa hiyo hakuna sababu, hakuna ajenda iliyojificha. Ajenda nilizozisema ndio ajenda za msingi. Anayekuja na ajenda zake, huyu ana ajenda zake mfukoni, na mimi nadhani ni mtu wa kupuuzwa.
Asa,
Alikuwa huyu hapa bwana. Tumalizie chap chap. Alikuwa huyu hapa na anamalizia dada hapa.
Kwa jina naitwa Danson Kaijage. Kwa hizi taratibu za kubadilisha muda, nahitaji kujua kama zitagusa TV nyingine, yani TV binafsi, na kama hazitagusa TV binafsi nini itafanyika, kwa sababu umesema watu wengi wanakuwa wanapoteza muda kuangalia TV. Lakini jambo la pili ni kwamba hii swala la kubadilisha muda kwa TBC itakuwa inagharamikiwa kwa kiasi gani au na nani? Lakini jambo la pili jingine zaidi ni kwamba kwa muda huu tuliokaa hapa ni nani anaogharamikia, na je, upande mwingine wa Ukawa ambao wanakimbia wanaweza kutumia muda kama huu?
Swali la kwanza. Swali la kwanza la muda unapobadilishwa. Nianze na hili la mwisho. Muda unapobadilishwa, nani anaulipia huu muda, na je wanaweza wakautumia hivi? Kwani leo anapofanya press conference Mengi kwa mfano akaita ITV, nani analipia? Swala rahisi sana, nani analipia? La pili, kama swala hili linahusu TV zingine, hapa nimezungumzia habari ya TBC, mimi sio mmiliki wa TV zingine. La kwanza hilo kubwa. Lakini la pili ambalo la nyongeza tu ni kwamba nenda leo ukazungumze na watu kama Star TV, wanarusha kwa utaratibu huu ambao TBC inataka kuufanya. Wanarusha asubuhi mpaka saa 5, kipindi cha maswali na majibu kikiisha, wanaweza wakarudi kwa wakati wao, kwa sababu gharama ya kurusha ni kubwa sana. Na mimi niseme watu wanaliona jambo hili kama geni sana. Mwanzoni kabla ya 2005 Vipindi vilikuwa vikirekodiwa hivi hivi, na tulikuwa na kipindi cha leo katika bunge kinarushwa na redio, kinarushwa na televisheni. Wakati huo wanarekodi, wanarusha. Imefikia mahali gharama sasa zimetushinda, hatuwezi tukaendelea na utaratibu huu. Tumebadilisha utaratibu, jambo la kawaida. Dadangu pale, na nitatoa nafasi ya upendeleo pale, naona umenyosha mikono yote miwili, urudi, nenda pale basi.
Hapa eh? Mheshimiwa Waziri, asante. Naitwa Neema Mgonja, natoka gazeti la Jambo Leo. Na maswali machache. La kwanza kuhusu muda wa saa 4 mpaka saa 5. Nataka nifahamu research gani imefanyika, kwa sababu ukiangalia sasa kwenye maeneo ya mjini mafoleni, mtu ametoka ofisini akakutana na mafoleni yote mpaka afike nyumbani, ataweza kweli kumudu kutazama bunge kwa muda huo wa saa 4 mpaka saa 5? Lakini vile vile katika kipindi cha zamani vilikuwa inarushwa live, at least wanafunzi walikuwa wanapata nafasi ya kutazama bunge kupitia muda wa jioni. Sasa kwa kipindi hiki ambacho cha saa 4 mpaka saa 5 watoto wa shule wamelala, hatuoni kwamba tutakuwa tunajenga kizazi ambacho hakitakuwa na uelewa na masuala ya bunge, sio tu bunge, masuala ya serikali ambayo ni muhimu. Lakini vile vile nirudie swali la Kaijage kuhusu televisheni zingine kurusha. Umesema kwamba unazungumzia TBC peke yake, lakini umetuambia kwamba kinachozungumziwa hapo ni uendeshaji, lakini vile vile kuweza kusaidia watu wasitumie, yaani wafanye kazi. Sasa kama televisheni zingine zitaweza kujimudu wakarusha live muda wote, ina maana watu watakuwa wafanye kazi sababu watahamia kutazama hizo televisheni. Je, mmejipangaje kama serikali kuweza control hiyo, kwa sababu mtakuwa hamna kitu mmechokifanya kama mmezuia kwa TBC alafu mtu mwingine binafsi akamudu kuendesha akarusha live, ina maana basi watakuwa wafanye kazi na lengo lile la serikali litakuwa halijatimia. Ni hayo tu.
Swali la kwanza kwamba ule muda wa saa 4 mpaka saa 5 unakuwaje? Kwanza muda wa saa 4 mpaka saa 5 sio Biblia, ni flexible. Tumeanza na saa 4 mpaka saa 5, tuone hali ikoje, tunaweza tukaongeza, tunaweza tukahamisha, ni swala la kawaida kulingana na mahitaji na mazingira. Swala la pili la TV zingine, kama nilivyosema, mimi sio msemaji wa TV zingine na wala sio msemaji wa bunge, mimi ni msemaji wa serikali. Swala la TV zingine kurusha kutorusha ni mkataba kati ya bunge na mabunge mengine. Wanachofanya, wanatengeneza studio zao zinaitwa studio za bunge, halafu wanapelekea vyombo wanaotaka na wanakwenda kulipa, wanapewa zile zilizorekodiwa. Mabunge mengine duniani wanafanya hivyo. Ni sisi hapa kwa sababu bunge letu halina studio. Lakini nimetoa uzoefu kadi hivi tunavyoongea, utaratibu uliopo ni huo, wanarusha mpaka saa 5, baada ya pale wanarudi muda mwingine. Mtu wa mwisho huyu hapa. Swali la pili pia. Ndio maana nimesema la vyombo vingine, kwa sababu nia hapa ya serikali tusione ni imejikita upande mmoja tu. Vyombo vingine ni mkataba wa bunge na vile vyombo. Sisi tunawajibika kwa televisheni tunaoimiliki sisi kama serikali.
Na mimi naitwa Nurdin Selemani natoka Azam TV. Swali la kwanza, kwa sasa utaratibu mpya ni kuonyesha kwa kipindi cha 1 hour, ikiwa na maana kwamba lazima utafanyika editing kwa namna yoyote ile, kwa sababu kama matangazo yatakatwa saa 5, kutoka saa 5 mpaka saa 7 kuna 1 hour and a half, achana na hiyo ya jioni. Kwa hiyo je, yale malalamiko na maneno ambayo yanasemwa na wapinzani kwamba mtakuwa mnanyofoa yale ambayo wao wanayasema ili kuyapeleka yale yanayoipendeza serikali, hilo litakuwaje na namna gani mnaweza mkajitoa kwenye hilo? Lakini kubwa ambalo linaonekana ni kupunguza gharama kutoka bilioni 2, bilioni 4.2 ili zishuke. Kwa utafiti ambao mmeufanya sasa, baada ya kupunguza huo muda, mnahisi kwamba TBC itakuwa inatumia kiasi gani, na labda hizo fedha nyingine zinaweza zikaelekezwa kwenye nini ili kuhakikisha kwamba hiyo kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya kwamba matumizi yanabanwa na kuelekezwa katika vipaumbele vingine inafanyika kazi kikamilifu?
Swali la kwanza pengine la pili hili la Kiasi gani kita nani hii itategemeana na muda sasa ule wa usiku mnarusha kwa kiasi gani. Mkiwa na masaa mengi bila shaka gharama itaongezeka, lakini mkiwa na masaa kidogo gharama itapungua. Na kwa sababu ni pesa zinazotokana na kazi zao wenyewe mle ndani, maelekezo ya wapi zitakwenda ni swala la bodi ya TBC na management. Wanaamua badala ya hii hela kugharamia kurusha live wafanyie nini, kwa sababu ni pesa inayotokana na ndani mle mle. Inawezekana wakawekeza zaidi au wakajipanua zaidi, wakapeleka usikivu zaidi, na yako maeneo mengi yata nani. Hili swala la saa moja kama nilivyosema, kwanza ni flexible, kwamba tumeanza na saa moja tuone hali ikoje. Lakini ndugu zangu, hebu tuulizane, hivi tunalazimika kurekodi wageni waliokuja bungeni? Kuna kipindi spika anatangaza wageni. Hicho nacho ni jambo la kulirekodi na kulirusha usiku. Yako mambo mengi tu yanafanyika ambayo kwa hali ya kawaida ni procedure za kawaida za kibunge ambazo hazihitaji kuonyeshwa moja kwa moja, wala hata ukizirekodi ukizirusha sijui ni kwa faida ya nani. Lakini hii hofu ya kwamba kutakuwa na censorship kubwa, hivi kwa nini tusisubiri tuende? Bunge silipo, uwezo wa kurudi na kujadili si upo? Twendeni tufanye, halafu tuone, walete malalamiko kwamba bwana, mimi hoja yangu hii hapa haijaonekana. Kwa nini tunaanza kushutumiana mapema? Tunafika mahali pa kutaka kutoana macho mapema. Utaratibu huu haufai. Mimi nadhani hofu yao inawezekana ni hofu ya kawaida kama wapinzani, lakini mimi nataka niwahakikishie mambo yako sawa. Tumefanya jana, leo watarusha, angalieni censorship imefanyika kwa kiasi gani. Lakini nasema nimetoa uzoefu wa mabunge mengi duniani mengi, tena yale mabunge yenye studio zile za bunge, wana rekodi wao, wana edit wao, halafu wanatoa wanawapa watu wengine. Lakini hivi hiyo editing inafanywa na TBC peke yake. TV zingine ziko hapa, vyombo vya habari viko hapa, nao watafanya editing hiyo hiyo inayofanywa na TBC. Hii hofu inatoka wapi? Kwa nini hofu ni kwa TBC peke yake? Kwa nini hofu hatuhofii print media, radio, TV zingine? Kwa nini inakuwa ni TBC peke yake? Na TBC watakuwa waajabu kwamba eti vyombo vingine vyote vinaonyesha nyekundu, wao wanaonyesha nyeusi. Haiwezekani. Nasema hii hofu haina msingi. Asante sana.